Sawa, asante sana kwa kutujoin leo. So unaweza tuambia your name alafu tutaendelea.
Naitwa Uwacu Mpozembizi Wivine.
So wacha sasa tuanze sasa vizuri, utuambie how you got into maneno ya house plants na ni nini ilikufanya ukakuwa na hiyo moyo wa kufanya house plants.
I relocated from Rwanda in 2022 and vile tumefika huku sikuwa na kitu ya kufanya kwa nyumba. I was just sitting at home, nikasikia ni kama na fall into depression and nikafikiria tu nitafute kitu ya kufanya. Nikaona watu wako kwa TikTok wanauza vitu tofauti tofauti, nikaona kama naweza wauzia plant. Most of the people hawana house plant. Kasema acha ni introduce hii business na nianze na kitu. Nilikuwa natafuta kitu yenye naweza fanya bila kutoka sana kwa nyumba, ni start with what I had. Nikachukua plant, nikasema nikaziset tu, nikasema niuze kwa TikTok.
Okay.
Hivyo ndio nilianza hiyo biashara.
Very interesting. So wakati ulianza na how many house plants ndio ulianza nazo, na ni gani ndio ama ulianza tu hivyo? What made you uchoose hizo zenye ulianza nazo?
Nilianza na plant zenye nilikuwa nazo. I love plant. I like plant. Vile tulikuja huku nilikuwa nimeweka plant kwanza kwa nyumba. Kuna zenye nilikuwa nimetoka nazo Rwanda, kuna zenye nilienda kutafuta kwa nursery ndio nipambe nyumba ikuwe beautified. I like plants. Nilichukua hizo plant zangu zenye nilikuwa nazo nikaanza nazo. Zilikuwa different plant, kulikuwa snake plant. Kwanza yenye ilinipea hiyo idea ya kuuza plant ni hiyo snake plant, ilikuwa imejaa. Niko na pot kubwa, ilikuwa imejaa sana, imepata plant mingi. Nikasema let me do propagation, nitafute pot niziweke hapo and then niuzie watu. Hivyo ndio ilianza. Nilianza na snake plant, I had the peace lily, nilikuwa na cycad. Hizo ndio niliwekea watu kwa meza wakaona na wakazipenda na wakanunua.
So far imekuwa how long since vile sasa ulianza na hizo zenye ulianza nazo mpaka sahii umeifanya for how long?
Nilianza kupost hizo plant like last year 2025 May. Nikaenda nikipost one one. Watu wanakuja wana like, naona 20 likes but hakuna mtu ananunua plant. Nikasema let me go live. Watu ndio mtu anapatana na watu live, wanaona hiyo plant yenye uko nayo, wanaipenda, wananunua. Nilianza kuingia live last year 2025 mwezi wa 8. Siku ya kwanza nikauza plant moja, ikanipatia courage ya kusema watu watapenda plant.
So far vile umefanya hiyo yote mpaka tumefika sahii tuko 2026, hizi plants ambazo uko nazo ukiangalia the way huwa zina grow, vile ambavyo mtu anafaa kuzilinda, ni nini most important yenye mtu ako na house plants anafaa kufanya, especially kama ako na a variety kama vile uko na, unajua uko na nyingi. So number one, naona kuna zenye tuko nazo hapa nje.
Yes.
So unaweza sema the variety zenye tuko nazo hapa nje, tuangalie, utuambie vile ambavyo someone can take care of them at least zi grow to what hizi zingine zimegrow.
In my collection of plants nimejaribu kutafuta low maintenance plant, plant yenye a beginner can start with. Mtu mwenye anatembea hayuko hapa anaweza wacha kwa nyumba aende one week arudi apate plant yake bado inadumu, iko poa. Nilianza na variety. Kuna plant zenye is a low maintenance like snake plant, money plant. Yeah, they are tofauti ziko.
So unaweza tuonyesha snake plant ndio hii, si ndio?
Yes.
Yes, so this is the snake plant.
So ikifika maneno ya snake plant, especially how unaipanda na taking care of the snake plant, what goes into that? Unaweza tuambia mtu huwa anaanza aje na ni nini ambayo unafaa kuweka ndio igrow ifike hivi vile iko?
House plant, kitu ya kwanza inafaa kuangalia ukienda kuweka plant yako ni soil.
Sorry.
If it doesn't have a good soil yenye na drain vizuri, hiyo plant itakufa juu imefungwa hapo, roots zita rot, zitaoza. So you have unafaa kutafuta pot mzuri, you put holes, inafaa kuwa na holes ndio hiyo maji drain vizuri. So mostly plant zangu nazipanda na compost. It's not a red soil. Watu wengi ukiweka house plant uziweke red soil, mostly zinakufa. Utapata plant imekauka ama imekuwa tu vibaya. But if you put a good soil, plant itadumu. I concentrate na kutafuta compost na kuiweka vizuri, and I make sure my pot has a drainage.
Okay.
Yeah.
And still on maneno ya compost and the pot na vile unafaa kuweka holes. So what type of soil ndio unatumia? Soil gani unatumia? Kwa sababu unajua we have soil za dry areas, ile mahali ambayo imekauka, tuko na ile soil ingine yenye iko red soil hivyo. So unatumia what type of soil, na kama hiyo ndio soil unatumia kwa all the plants zenye uko nazo hapa?
Mostly natumia compost. Compost iko na manure, iko na leaves zimedry, everything. Naiweki na kuwa composted vizuri and then ndio natumia.
Okay.
Yeah.
Haya, so tunaweza rudisha hii and then sasa ikifika kwa maneno ya watering of the plant, kwanza acha tuangalie hii. Hii ni what type of plant is hii?
Hii inaitwa Syngonium. It's a Syngonium trio. Inakaa hivi, iko na kakara ka pink, inakaa kama star ukiangalia vizuri.
Yes.
It's a climber. Ikigrow tunaiwekea support, inaenda ikiclimb. Kuna pia Syngonium ni kama hii, but hii ni green, hii inakuwa everywhere, but this is a rare plant.
Okay.
Yeah.
Alright. So ikifika kwa watering of hizi house plants, kwanza hizi ambazo ziko hapa nje, how many times huwa una water, especially ukiangalia kwa siku, na ni gani huwa zinahitaji maji mingi kushinda ingine?
Hii kitu ya watering pia ni kitu mtu anafaa kuangalia vizuri. If you water badly your plant, zitaharibika. Watu wengi wanajua kuweka plant ni kuipea maji maji maji. Hiyo kitu inafanyanga roots zioze. Plant like those ones we are saying they are low maintenance, kama snake plant, ni plant unaweza water once in 3 weeks, once in a month. But kama uko mahali kuko joto sana, ina depend pia na climate. Kama kuna joto sana, you can water it once a week. It's fine, it will thrive. Kuna zingine ukikosa water, kama haina maji kabisa, italala, uone imekuwa thirsty. That time you will water it with small water 'cause it's in a small pot. Hivyo. Mostly ni tunaziwater once a week.
Once a week. Zote at the same time.
Mostly.
Okay.
Yes.
So mtu ambaye ameanza, a beginner mwenye ameanza maneno ya house plants, maybe akona kama tano hivi zenye ambazo ameweka kwa nyumba ama nje kwa hapo kwa balcony, ni nini itamuonyesha that hii plant inahitaji maji? Kwa sababu mtu anaweza ekelea hapo aseme once a week wacha niweke, alafu unajua unaenda unasahau. So ni nini ambayo inafaa kuonyesha mtu ya kwamba hii plant iko thirsty, ni aongoje mpaka ikauke kabisa, ama ni nini huwa inaonyesha mtu?
No, if plant are like people, they are alive. You have to take care of them. Ufai kuiacha ikauke kabisa. Ndio maana unafaa kuchukua siku kama uko na plant tano, take a one day a week. Ujue Saturday ama Monday ni siku ya kuota plant. Usingoje plant ikufe kabisa ndio ujue unafaa kuiota. In fact, you have to check if it's once a week na kuna joto kama hii season tumeacha nyuma hivi, it was very hot, kila kitu imekuwa dry, hata watu tulikuwa tunakunywa maji every day and now hizo plant unaziangalia. Kama ulikuwa unaiota once a week, unasema hii plant kumekuwa jua sana, I have to water it twice. Una change kulingana na weather. Kuna plant zenye zinakuwa nje, za nje, indoor, outdoor, na kuna zenye zinakuwa kwa inside, indoor plant. Hizo za nje ni plant ukiweka ndani mahali zitapata jua, hazita thrive, hazitadumu. Hizo plant mostly they are drought tolerant. Unaweza zipea maji once a week, once a month hivyo, but huwezi ngoja i drop leaves ndio uanze kuiota.
Okay.
Yeah.
Alright. Na sasa when it comes to maneno ya potting, hii ambazo the containers zenye umetumia kuweka plants ndani, kuna kitu ambayo ina influence, kuna kitu ambayo inakufanya unasema, "Okay, wacha nitumie plastic kushinda kutumia hizi zingine ambazo zimetengenezwa na simiti." So ni nini ambayo ilifanya utumie hii the plastic ones kushinda the ones that maybe ni za simiti ama concrete?
Kwa pot kuna nursery pot. Hizi mnaona hapa za black, we call it nursery pot. Ziko na ma holes mingi, zina drain maji sana and they are not decorative. Ukitaka kuweka hii plant kwa nyumba, uweke na hii pot, haikai poa. So kitu ilifanya nitafute pot, mostly nilianza na pot za white. Mob ni white mingi, zinafanya plant ionekane vizuri.
Nice.
Na unaweka plant kwa pot kulingana na hiyo plant vile unataka igrow. Hii plant kama hiyo yenye uko nayo, it's a Syngonium pink ama nio. Hii nilitafutia ka pot ya ceramic, it's a decorative pot, nikaiweka juu. Hii plant na itend kuiweka kwa TV stand, kwa meza ama kwa shelves, mahali inaonekana ikiwa juu. Ndio maana nilitafuta ka pot kadogo na nikatafuta ka pink na ka ceramic.
Ah, nice. Okay. So, hata tukiangalia maneno ya potting, hata tuangalie soil quality, vile mchanga ambayo unatumia ama the compost that ulisema ambayo unatumia. Sometimes ukitumia hiyo, do you use chemical hizi maneno za maybe unataka kutumia pesticide, unataka kutumia, do you use the chemical ama unaenda the organic way yote?
I don't use chemicals on my plant. Plant ukiipatia good soil, water it well, now you give it love, it will thrive it on its own. Yeah. I don't use fertilizer and I don't use chemical on my plant.
All right. So these plants umegrow pamoja ama umegrow in a pot vile tumeangalia hapa tumeona, lakini unapata kwa the same type of plants that you have, sometimes kuna huwa na challenges, especially ikifika maneno ya kukua dry. Unaweza tuambia what usually makes some others zisigrow vizuri kama zingine? As much as umejaribu kuwater, umejaribu kuwekea compost, umejaribu kuipeleka maybe mahali penye haigongwi na jua sana ama mahali penye inahitaji jua, lakini bado ukiangalia vile ina grow, it's not growing kama zingine.
So unaweza tuambia kama umepatana na challenge kama hiyo na how umeweza kumanage kutoka kwa challenge?
Kuna plant zingine kama hizi. These are spider plants. They are low maintenance plant, easiest, na ni plant utapata kila mahali, hata kwa barabara nazipata zimemea. But zangu zingine zilinishinda kuzitunza vizuri. As you can see, they are not doing well, eh? Hizi nimepata shida ya maji ya huku. Maji ya huku iko na chumvi. Ya plant ukiipea maji, kuna plant zingine zinakuwa sensitive, inakauka, haidumu vizuri. Najaribu pia kuitreat hapa nione kama zitarudi vizuri, na I'm sure they will be okay.
So this is water. Water ndio imefanya imekuwa vile, vile imekuwa.
Ikue hivi.
So because you can see some leaves zime dry.
Yeah.
As much as bado unaweza ona the soil hapa hata iko wet. Yeah. All right, that is good. At least ni challenge. So for a beginner akiona hii inafaa imuonyeshe kuna kitu mbaya, maybe maji ama soil yenye anatumia ndio haiko right.
Yes, definitely.
Haya, so ikifika kwa these stones, hizi mawe ambazo umeweka hapa, nimeziona kwa many of the pots and the plants.
The plant.
So advantage yao ni gani?
Hizi mawe, they are decorative, hazina advantage ingine kubwa. So na zina maintain hiyo moisture pia. Ukiweka maji, maji inaenda, but it does not dry completely. Tunaziweka ndio ukiwater hii plant, soil isikuje juu, plant ichafuke, ichafue pot. They are decorative na zina maintain hiyo moisture ndio plant ikae vizuri.
Okay. Unaweza tuambia the kinds of plants zenye umeweka hapa nje, kwa sababu naona ni nyingi. Unaweza tuambia alafu ndio tujue ni gani ambazo ziko hapa nje.
We have aglaonema. Ya kwanza ni aglaonema. It's a beautiful plant, variegated. Iko na color za green na cream. Inakuwa na matawi kubwa. We have Syngonium pink. Here we have money plant. We have this fern. We have anthurium. Pale huko tuko na aglaonema zingine za pink. We have prayer plant, Calathea. We have snake plant. We have this Dieffenbachia. We have peperomia. We have spider plant. We have these begonias. These are aglaonemas, Chinese evergreen, and we have Dieffenbachia. Na tuko na hizi, we have elephantia, and we have Schefflera plant.
Okay. Now these ones that you've named, ukiangalia hizi ambazo umename, which one is the most delicate ku grow? Ni gani unafaa uichunge sana iweze kugrow vizuri bila kuachiliwa, lazima tu iangaliwe vizuri.
Most of my plant are not for za kupea care sana. I just wanted to give people an easy plant. Mtu akinunua hii plant aende nayo a feel easy, a feel ako na obligation ya kuangalia hiyo plant kila siku. Kwa hizi plant zote hakuna yenye inafaa kuangaliwa, kupewa attention, special attention. But these ones is the rare plant, begonias. Hizi zikikosa maji utaiona immediately, itaanza kulala, itaanza kudrop leaves. Hizi ni kuziangalia, but they are not even like they don't need attention sana.
Okay. All right. But so out of the whole zote ziko hapa nje, hizi ndio at least unaweza sema lazima Ziko delicate.
Delicate.
Okay, this is very interesting. So now vile tunaangalia hizi hivi, Najua tuko na zingine ambazo tutaangalia in the house, but now also tuongelelee when it nilisikia ukisema maneno ya variegated type of plant. Hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha ni plant iko na color mbili, like unaona kama hii, this is a green plant.
Oh. Ehe.
It's not variegated.
Yes.
Hapo behind you kuna plant ingine hapo kama hiyo, yes.
This one. Yes.
Ama zile ziko pale. These one are variegated. Variegated ziko na color mbili, iko na hii green na hii ka cream, and they make them look beautiful.
Wow.
Yeah.
Okay. Interesting, interesting. I think Leon, I've learned something. Variegated type of plant that has two colors. So I think many ziko nazo, almost two colors, two colors, two colors.
Hizo ndio napenda.
Ah, that is good. That is good to know. All right. So vile ambavyo tumeangalia hizi zenye ziko hapa nje, chini hapa nimeona umeweka some plant as well yenye ambayo imefika hapo na imesimamia hapo, haina leaves, iko tu hivyo. So unaweza tuambia what this is all about, ndio at least mtu asishangae what maybe akiangalia na ajue ni nini hii ambayo inaendelea hapa chini.
Yeah, nikijaribu kumake aka ka greenhouse ni kadogo. Nilikuwa nimesema wacha niweke greenhouse, nikileta plant mzuri mingi, ndio zingine naziweka kwa nyumba, zingine ziko kwa greenhouse. Nilipata challenge, nikapatana na mchwa huku, kuna mchwa mingi sana, nikaona kama itaniharibia hii greenhouse. Nikaambiwa nikiweka hii plant itafanya hiyo mchwa idisappear. So I put this plant kufukuza hiyo mchwa na ilienda.
Okay. Ah, that is good. So what is this plant that uliweka hapo ifukuze mchwa?
Sijui nini.
All right. So thank you so much for that. At least this is something that mtu hapo nyumbani anaweza weka kwa maybe greenhouse ifukuze the mchwa, right?
Yes.
All right. All right, there you have it. We've discussed about the house plants. We've looked at the plants that she is growing out here. We've also learned about the variegated types of plants. These are plants that are having two colors. So we're going to go for a short break, but when we come back, we're going to look at the plants that you can put in your house and what are the measures when it comes to taking care of these plants that are grown inside the house. So don't go too far. We'll be back with more. Welcome back. Today we are talking about house plants, and earlier on we looked at plants that were outside the house under a small greenhouse where we saw different kinds of houseplants, money plant. We saw how they are put in pots and also looked at different types of the watering system also as well. Now we are in-house. We're looking at the kinds of plants that are put in-house. The name house plants here makes sense right now. Right, so we are still here and we are continuing with this particular conversation. So asante sana kwa kuendelea kukaa hapa kutuonyesha the plants that you have. Right, so saizi we are looking at these different plants that you have inside the house. Unaweza tuambia ni gani ambazo ziko hapa zenye hatukuona huko nje so that at least we get to know zile ambazo uko nazo hapa ndani.
Mostly our plants zinaanzianga kwa greenhouse and then tunazileta kwa nyumba. Hizi ziko ready, tumezipamba vizuri. They are ready to kuenda kwa client.
Okay.
We have snake plant here. This one can be indoor and can be also outdoor at the same time. Inafanya vizuri kwa nyumba juu haihitaji mwangaza mingi, sunlight, and inadumu. We have this beautiful plant here. Inaitwa Anthurium plant. Hizi zinakuwa na maua almost throughout. Zina bloom 4 times a year. Na hizi maua zinaweza kaa between 4 and 8 weeks. Zikienda Zinarudi tena another time. This anthurium ziko na color tofauti. We have pink, we have red, we have hizi zenye ziko na color tofauti. Zinapenda jua kiasi, so ukiwa nazo kwa nyumba unafaa kuziweka karibu na window ya mahali zinapata bright light.
The window. Okay.
We have Monstera here. Hii inaitwa Monstera adansonii. Pia ni inafanya vizuri kwa nyumba, haihitaji mwangaza mingi. They are different. We have that dancing lady.
Okay, this is the one that is back here. All right.
Yeah, the tall one. Inafanya vizuri pia kwa nyumba.
Okay. All right. So ukiangalia the house plants that you have na zile ambazo zimeweza kugrow because they are really thriving, zinafanya vizuri. So mtu anafaa kuangalia nini wakati especially unajaribu ku choose a place ya kuweka house plant yako kwa nyumba? Nini unafaa kuangalia kwa environment?
Most plant zenye zinakuwa kwa nyumba zinatakanga, hazitaki direct bright sun, zinatakanga indirect bright sunlight. So unafaa kuziweka mahali zinapata jua, but si ile jua ya kuja kuchoma. Ukiziweka nje zitachomeka, mostly matawi, hizi leaves utapata zimechomeka. So unaangalia mahali una place plant yako, kama kuna inapata ka bright light, hiyo plant itakuwa vizuri. Even kwa balcony, kama uko na balcony inapata kale kajua ka morning, iko na shade, hiyo plant itafanya vizuri pia. Yeah.
Alright. So alafu tuangalie pia the different locations za nyumba. Kuna sitting room, kuna zingine, kuna plants zingine zinawekwa kwa bathroom hapo kwa dirisha.
Yes.
So ni nini inafanya hizo plants zinawekwa especially kwa bathroom, zingine ziko kwa kitchen kwa window, zingine ziko kwa sitting room? So pia unaweza tuambia about that as well.
Ndio uende kuchoose plant yenye utaweka kama kwa bedroom, uta choose plant yenye inasafisha hewa na mostly ina produce oxygen at night. Kama hii snake plant. Hii ni plant unaweza weka kwa sitting room juu ni mahali watu wanakaa wanakuwa sana. It will clean the air na i produce oxygen. Hii ukiweka kwa bedroom pia ni poa juu itakusafishia hewa na ina produce oxygen at night, so utapumua hewa mzuri. The snake plant, you can put it in your bedroom. Kuna peace lily also. Peace lily, I have this variegated one.
Okay.
Hii nayo inafanya vizuri kwa bedroom, even sitting room. Kuna zingine unaweka kama kwa dirisha ya kitchen. Kitchen inakuanga mostly hot. Kama ikipata hiyo joto haitaharibika. Kuna plant yenye utaweka hapo ikufe hapo hapo. Kuna plant zenye unafaa kuweka kwa bathroom, juu bathroom inakuwa na maji, iko na moisture. Kuna plant zinapenda hiyo ka moisture iko hapo and they will do well. Zingine ukiziweka hazitafanya. Kama hii peace lily pia it can be in a bathroom, money plant, hii snake plant.
Snake plant.
Hizo ni plant unaweza weka anywhere kwa nyumba na zitadumu. You can put them kwa bathroom, you can put them in your bedroom, even kwa sitting room.
Okay.
Yeah.
Alright. Umetuexplainia very well kabisa. So tukiangalia kwa veranda kuna the plants zenye zimehang, zenye zimehang kwa veranda.
Yes.
So ni plant gani ambazo zinaweza wekwa zihangiwe, zikuwe hanged pia, because unajua hizo si kama the same ones zenye zinawekwa kwa sitting room, zinawekwa kwa bathroom. So kuna difference ya hiyo yenye inahangiwa.
Kuna hanging, kuna indoor, especially indoor zenye unaweza hang kwa nyumba na zenye unaweza hang nje, na kuna zenye zinakuwa both. Kama uko na balcony iko na kashade, kuna plant unaweza weka hapo Idumu na its indoor. Kuna plant yengine unaweza weka hapo kwa jua, ikipatana na jua, especially afternoon, ikufe. We have this beautiful hanging plants. Tumeiweka kwa hii basket. Hii ni plant mzuri inaitwa Philodendron Brazil. Inakaa kama money plant. Hii plant unaweza ihang kwa your balcony kama uko na shade, juu haipendi jua sana. Ikipatana na jua matawi itakuwa mbaya. You can hang it in your room, in your house inside. It will do well also.
Okay.
Yeah.
Now, when it comes to watering, the house hizi plants ambazo umeweka ndani ya nyumba, tuache hata zile ambazo ziko nje. Is there a difference? Kwa sababu yenye iko nje unaweza water once a week. So hii yenye iko ndani ya nyumba, how is the watering?
Watering mostly the same, but kwa nyumba hautaiwater sana na maji mingi. Kama kuna plant kama hii, tuseme kwa hii pot, it's a small pot na iko kwa nyumba, nahitaji maji mob. Ikipata maji mingi, the root zitaoza. So you can water it once a week pia with a small quantity of water.
Okay.
Yeah.
Alright. So pia kukua kwa nyumba there's a way inasaidia especially kwa watering, si ndio?
Yes.
Okay. Alright, so tuangalie sasa the market because you had mentioned earlier ukasema hizi unapelekea kwa client. So ikifika ku how the market is, ukiangalia market ya house plants especially in place region kama hii ya Nairobi, how is the market? Watu wananunua sana ama bado ni kitu ambayo watu wanaendelea kuzoea?
Watu hawajui plant sana, house indoor plant. Sijui kama ni juu nimeanza juzi, but tunaenda tukifunza watu plant. Watu wanaona plant wanasema, "Ah, they are alive. How do you maintain them? Nikinunua hii plant haitakufa?" We are still in that education time ama situation, if I can say. Tunawafunza polepole. Kuna watu wengine wanajua plant, they will come na oda zao wakwambia, "Natafuta hii plant, can you get it for me? Do you have this type of plant?" Ina vary, inaenda tukifunza watu kuweka plant. Wengine wanasema they don't have a space, na plant haihitaji space kubwa. You can start with a small vase like this, uiweke kwa meza ama kwa balcony, anywhere it can fit. Yeah.
Alright, so any space you have unaweza Unaweza weka plant.
Weka plant.
So wacha tuangalie management, vile umesema managing these plants. So you have all these plants in the house. Is there a specific number yenye unafaa kuwa nayo ya plants ama unaweza jaza nyumba ikuwe kama forest?
You can.
So hiyo pia unaweza tuambia because mtu anaweza sema ukiwa na plants nyingi pia kwa nyumba in one space, pia inaweza kuaffect maybe maneno ya environment with that you are in, especially kama hapa sasa mtu akilala hapa mahali ambapo tuko, sijui itakuwaje. So unaweza tuambia hiyo pia.
Kuna plant zenye haufai kuweka kwa nyumba, zitakumaliza kama naweza sema hivyo. Kuna zenye zina produce oxygen na kuna zenye zina suck hiyo oxygen.
Oxygen, yes.
So mostly hizi zenye tuko nazo, ukilala hapa hata utaamka ukiwa vizuri, stress imeenda, you are okay, because they are house plant na mostly zina clear the air, they clean the air. So you can put as many as you want as long as they are not bad plant, ni house plant.
Okay.
Yeah.
Alafu pia ukiangalia farmer, many, many people wenye huwa wana grow hizi house plants, Kuna watu ambao wako nazo na zingine zimekauka lakini bado ziko hapo. So inaweza kuwa shida ni gani? Because wewe umefanya hizi house plants and we can see them ziko sawa. So mtu ambaye anafanya maneno ya house plants na maybe plants zake unajua si ati zina thrive sana. So what could be the problem?
Shida ya kwanza inakuwa soil. Maybe they have bad soil. Maybe roots zimebound. Ukipata plant ilikuwa inafanya vizuri na ianze kukua mbaya, unaangalia shida ni gani. Unaanzia, you check it your watering schedule. If you water it well na bado iko na shida, unaangalia soil. Soil ukipata ni soil mbaya, you can change it. Kama kuna customer mwingine tulipatana akaniambia kuna money plant, na hiyo plant, money plant is, it does well, hakuna mtu inaweza shinda, but alinionyesha picha akaniambia hii plant yangu imekuwa mbaya. Nikamwambia niletee hiyo plant tuiangalie. Nikapata shida ni kama hakuwa anaiota vizuri, so nikaona hata siwezi fanyia anything. Niliplant again, nilichukua hiyo plant nikatoanisha kabisa, nikaweka plant zingine mzuri with a good soil compost. Nikamwambia kujie, kakujia hiyo plant, nikamwambia you will be watering this plant weekly once, cause iko kwa nyumba once a week. Hiyo plant yake iko mzuri. First tunaangalia if your pots ziko na drainage holes na soil, na plant zingine unaweza iweka hapa ikose kufanya vizuri. I don't know, hiyo hata siwezi explain. Ukiitoa hapa uiweke pale kwa ile kona, iende ikuwe vizuri. Yeah. Unaangalia vile ina behave, unaichange. Kama ni soil, you change it. Kama ni watering problem, you reschedule your watering time and then plant inakuwa poa. Yeah.
Okay. Alright. Sasa tuangalie pests ndani ya nyumba. Nakumbuka tukiwa nje tuliangalia tukaona kuna ile plant inazifukuza hazikuji. So ukiwa ndani ya nyumba tuseme kule ambapo umeweka your plant, inaweza kuwa attacked na any pests and diseases, zinaweza zi attack. So how does someone deal with that? Na wewe vile umekuwa ukideal na hizi house plants, umewahi experience wakati ambapo pests zilikuja maybe kwa nyumba ikaharibu a certain plant na ulifanya aje?
Kuna plant zenye zinapendwa na spider. Spider. Hizo plant vile mi huzifanyia, nachukua neem oil, you mix with dishwash soap na maji and then you spray that plant, naipanguza vizuri. You check it every day, every day. Unaispray kama three times a week na hizo pest zinaenda.
Okay. So this spraying ni before the pests come or it's after?
After, when you saw
The pests.
yeah, the spider.
Ah. Okay.
Yeah.
So, and are there plants in the house that, vile now umemention spider, are there plants in the house zenye zinaweza vuruta chameleons, zinaweza vuruta snails? Unajua pia kuna plants zingine ukiweka karibu na dirisha utapata chameleon imeingia ndani ya nyumba. So that's the only measure that you use for hiyo maneno hiyo ya kumix.
Yeah, hiyo ya pest hiyo ni we want to go chenyeji way, kama nasema naweza sema we don't want to use chemical, too much chemicals in our plant.
Okay.
Ndio maana tuna use hiyo neem oil. Neem oil is a nice oil, it's a essential oil. Unaispray tu, unaipanguza vizuri na inafukuza hiyo spider. Yeah.
All right.
Kwa chameleon hakuna plant zenye tuko nazo, mostly zenye tuna deal nazo, they don't attract those pests or so many things like chameleons.
All right. Thank you for that. Sasa tuangalie, because tulikuwa tumeongea juu ya market, so acha tuangalie pricing. The pricing of hizi plants wakati unauza. For example kama hii, tuseme kama hii ukitaka kuuza kama hii, ni nini ndio inafanya unaiuza hiyo price yenye unaiuza? Alafu kama hii sasa mtu akitaka kununua ni how much?
Plant zetu, placing the plant, unaangalia pot, unaangalia kwanza plant itself. Plant zina vary kwa pricing. Kuna plant ziko rare, price iko juu kiasi. Kuna zingine ziko common, price iko chini. Pia unaangalia pot. Pot pia zina vary na price na mahali umetoa plant. Kama hizi ni plants tulikuwa tumeletea watu wanunue kwa Valentine. Unaona ni plant ziko na maua, watu hubuy bouquet hiyo hiyo siku sana. These are imported from Thailand. Yeah. Hii kama plant kama hii inaiuza 6000, this one. Yeah, Anthurium. Tuko na plant kama hii, it's a local plant. Hii ikiwa kwa hii pot, naona it's a plastic pot but hanging also. Hii tunauza 2500.
Okay.
Yeah. We have also orchid hapa. Hii watu wanaonanga kama it's not a real plant, kama iko artificial kiasi. Watu pia wanaiogopa, wanasema how to maintain the plant. Hii nayo tunaiuza 5000 ikiwa hivi.
Okay.
Other ones like kama hizi snake plant, they are common plant. Hii tunaiuza 2000 Kenyan shilling ikiwa kwa hii pot ya plastic.
Okay. All right. So,
We have also the one in a fiber pot glass. Hii tunaiuza 4000 juu iko kwa fiber pot.
Okay. Okay, so ina depend na where imewekwa na pia vile umesema pot and also where imewekwa and what type of plant it is.
Yes.
All right, that is really good. Now, tuangalie sasa, because tuko karibu kufika mwisho. Tuangalie mahali ambapo maybe going forward ungesema maneno ya houseplant. Mtu ambaye hajaanza, ni nini ambayo inafaa kumencourage aanze, na pia wewe kama mtu ambaye unafanya maneno ya houseplants and you have houseplants in your house, where are we seeing you, especially mwaka moja kutoka sahii? Utakuwa umeongeza houseplants zingine ama utakuwa umefanyaje?
Definitely. Maua zinarembesha nyumba, they beautify the house. Not only for beautifying the house, zinatusafishia hewa. They are a stress reliever. Ukifika kwa nyumba umekuwa na hectic day, umechoka sana, plant ukiziona tu zinakumaliza stress. I'm planning to have a big nursery here na kujaribu kufanya marketing watu wajue plant.
Okay.
Yeah.
All right.
Kuna ma estate mingi na they don't have plant. Tutafanya marketing tufikie kila mtu, tumufunze maua na anunue.
Alright. So hata tukimaliza, ungependa kutuacha na nini ya kutu encourage a young person, mtu young mwenye anataka kufanya maneno ya house plants, mtu ambaye anataka hata kama hana plant hata moja kwa nyumba, unaweza mwambia ni nini anafaa kufanya at least hata akuwe na one house plant?
Plants zingine they are easy to propagate na kuzilima, if I can say, kupanda plant. This kama hii snake plant, hata ukichukua hii tawi moja, the one leaf, ukienda uiweke kwa soil itamea. You can start with what you have wherever you are. Ukitaka kwanza kuweka maua, it's easier. Hata ukienda kwa rafiki yako ako na maua, muombe moja, hata leaf.
Hii leaf nikikupea saa hii utaenda uiweke kwa soil na italeta roots na itamea, itagrow na itazaa. Kama hii plant yenye unaona hapa, I don't know if you can see it well. Acha nipunguze hizi hapa. Kama hii tumeiweka haijakaa sana. But if you see well, imeanza kupata watoto hapa.
Ah, yes.
Plant pia zinafurahia mahali ziko. You just give it love. Zina feel love. Zinaanza kuzaa. Ikizaa itagrow. I'm sure mwenye atachukua hii within no time ataanza kutafuta poti ingine, aanze kurepost, aanze kugawanisha hizi plant juu zitakuwa zimezaa. Iko na katoto hapa na iko na kingine hapa. Yeah, soon itajaa.
Okay.
Yeah, it's easy.
All right. Thank you so much kwa kutujoin leo na kutupeleka at least around kuangalia how houseplants are and what someone needs to do in order hata yeye akwe na house plants in their house, in their rooms, in their kitchen, and also in their bathrooms as well. All right, so there you have it. We've been speaking about houseplants today. We've looked at very many different types of houseplants, and today I learned something. I believe you also learned something. My name is Calvin Nyakundi. Let's meet next time right here on Farm Kenya.
Huwa mkono ambao unalima ardhi, mlango wa mkulima kuwa mshindi.